Katika uamuzi wake, Jaji Weldon Korir, mbunge wa Gatundu Kaskazini Anne Wanjiku alikuwa na wadhifa wa mwakilishi mteule katika bunge la kaunti ya Kiambu na hakujiuzulu wakati akigombea kiti cha ubunge eneo hilo, na hivyo basi kumpata na kosa hilo baada ya mbunge wa zamani Clement Waibara kuwasilisha kesi hiyo. Katika sheria za Kenya chini ya katiba kifungu cha 99 sehemu ya pili a, mtu yeyote atabanduliwa kutoka kwa kiti cha ubunge ikiwa mtu huyo ni afisa wa serikali au afisa mwingine wa umma. Katika kifungu hicho hicho cha 99 sehemu ya pili d, mtu yeyote atabanduliwa kutoka kwa kiti cha ubunge ikiwa mtu huyo ni mwakilishi katika bunge la kaunti. Mahakama Kuu chini ya katiba kifungu cha 105 sehemu ya kwanza a na b, Mahakama Kuu itasikiliza na kuamua swali lolote ikiwa mtu amechaguliwa kihalali kama mbunge au kiti cha mwanachama kimekuwa wazi. Baada ya kubandua Anne Wanjiku, Mahakama Kuu sasa imetangaza kiti hicho kuwa wazi na kuagiza tume ya uchaguzi IEBC kufanya uchaguzi mdogo. Hii ni ushindi kwa mbunge wa zamani Clement Waibara baada ya kushinda kesi dhidi ya Wanjiku.
Justice have prevailed. It have been served to me, to the people of Gatundu North, and the court have given me justice.
Hata hivyo, Wanjiku yuko huru kupinga kesi hiyo katika mahakama ya rufaa chini ya siku 14. Giverson Maina, K24, Nairobi.